Mtu wa propaganda kuanzia asubuhi mpaka jioni, akiamuka Kasongo, akiamuka Kindiki, akiamuka Soprano, akiamuka William Ruto, akitembea kichwa inapiga Kasongo, William Ruto, sijui Soprano. Sasa nikuulize wewe, nilikwambia tafuta sera, umeniamukia sijui niko na shamba Kiambu, nimefanya nini? Wewe mwenyewe unajua labda ulikuwa unataka kuiba hiyo shamba, unauniuliza vitu hata sijawahi sikia kwa sijawahi hata yani, mpaka unaweka unasema, unaambia watu wa gazeti ati 20 billion. Wewe Wamunyoro, wewe unajua mimi 20 billion kama ndoto kwangu. Kwanza billion, wewe unajua maana ya 20 billion wewe kwanza, wewe Wamunyoro. Umetoka huko last week ulisema sijui nilikuwa Mara, nilikuwa Masai Mara Serena. I want to dare you wewe Mr. Dorcas, kama nilikuwa Serena Mara, let evidence, enda kwa reception, lete jina yangu, uliza kama nilikuwa Serena Mara. Unachafulia watu jina left, right and center. Ule jamaa wa IEBC sijawahi muona, sijawahi msalamia. Yani una ati tulikuwa na ndutu. Sasa wewe nikuulize, tunaenda kupanga Emurua Dikirr. Emurua Dikirr ndio maana tunasapanga ati kuiba kura. Wewe ni mtu kumpafu, wewe ni wazimu wewe, Mr. Dorcas. Umetoka hapo umekuja umesema sijui hukusema watu waende maandamano waende na mafuta. Wewe mwenyewe na mdomo yako uliongea sijui the other week ama ilikuwa last week. Naona jana umekanusha. Nakwambia wewe unaenda kuwa chizi. Hebu jipeleke hospitali wakupime pressure, wakupime mambo mingi na hata akili. You have a problem, my friend. You have a problem. Maneno ya mafuta ni dunia mzima. Na nilikwambia ongea hata vitu zingine yenye jinsi unaweza kusikia. Sasa mkitangaza na Kalonzo jana ati oh, tutatangaza maandamano ama tutatangaza sijui anniversary ya watoto wetu Gen Z. Kwanza nyinyi hamna Gen Z kwa nyumba. Kwenu wamepita Gen Z, sisi ndio tuko na Gen Z. Fanya hivi. Wewe ni DJ na Kalonzo Musyoka. Mweke watoto wenu mbele kwa hiyo maandamano hiyo masiku mnasema ndio sasa watoto wa wengine wafuata, na lazima muweke watoto wenu mbele. Mwache kutesa watoto wa Kenya nyinyi wakumbavu. Kazi yenu ni kuzunguka, hamna agenda, hamna chochote, propaganda the whole day. Eh? Sasa wewe Wamunyoro nikuulize, nimeona wale watu wa Kiambu walikuwa wanalalamika pale walinyang'anywa shamba. Umesikia kuna watu wengine huko wa lugha nyingine huko? Si umesikia tu ni hao wenyewe kwa wenyewe hapo wanalalamika. Eh? Kwa hivyo hata mimi natembea huko sasa niulize kama kuna kitu. Kwa sababu hawa nilisikia ni squatters ndio wamepata haki yao. Nimesikia jana wakiongea wakisema wamekuwa huko sijui wamezika watu wao huko sijui nini. Sasa wewe na labda watu watatu mlikuwa mnataka kuiba hiyo shamba. Imewaharibikia, mnawekelea Murkomen, mnawekelea Kororia na nyinyi tafuteni agenda tafadhali. Tafuteni agenda. Eh? Wamunyoro. Nilikwambia serikali yote unaongea ndani ukikaa ukipanga. Ukajifanya mjuaji. Sasa ndio kichwa karibu iruke. Mambo yako personal unataka kuwekea watu ya mlima, unataka kuwekea watu. Ukiwa kwa mlima unaongea mambo mengine, ukiwa Ukambani unaongea mambo mengine. Sasa maneno ya shamba Kiambu inaingia na wapi na Ukambani? Yaani unajua, wacha ukabila. Focus. Tafuta agenda, tafuta sera. Hebu kila siku asubuhi ukiamka mkuwe na sera, mtasikizwa. Yaani ukiamka asubuhi Kasongo, William Ruto. Kasongo, Kimani Ichung'wah. Kasongo, William Ruto. Soprano, Kindiki. Si nyinyi wakumbavu sana nyinyi. Nyinyi ni watu wa bloody fucking la ukweli. Kwenda kabisa.